Okay, baada ya watu wengi kuniomba na kuniuliza swali hili na wengine wameniomba niweze kufanya video juu ya hili tatizo, na leo nimejitoa mhanga. Nasema nimejitoa mhanga kwa sababu nipo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wanaume. Narudia tena, nipo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wanaume ambao wanapitia changamoto ya nguvu za kiume, changamoto ya kuwahi kumaliza wakati wa tendo. Kwa kuwa swali hili huwa linaulizwa mara kwa mara nikiwa katika vipindi vya redio, ninaulizwa mara kwa mara katika mitandao yangu ya kijamii mingine kama Instagram, Twitter na pia hapa YouTube pia baadhi wengine huwa wananiuliza hili swali kwamba dokta, ni vyakula vipi ambavyo vinavyochangia nguvu za kiume? Kwa hiyo leo nimejitoa mhanga kuweza kufundisha somo hili kwa upana zaidi. Cha kwanza nataka kuweza kukufundisha mfumo wetu wa mwili jinsi ambavyo ulivyo sisi wanaume. Mababu zetu hapo nyuma walitumia vyakula vingi sana vya asili, na ndio maana waliweza kuwa na nguvu za kutosha za kiume, na ndio maana waliweza kuwa na wake zaidi ya wawili, watatu, wanne, sio wanne tu, hata mpaka wanawake saba. Ni moja ya swali ambalo tunajiwana vijana wengi sana leo niuliza kwamba mbona babu yangu alikuwa na wake wanne na alikuwa anaweza kuwahudumia wote vizuri katika tendo la ndoa. Kwa nini sasa hivi wanaume wengi wanao wake wanne, especially kwa wale wenzetu ambao ni Waislamu, wanashindwa hiki kitu? Jibu langu ni moja. Shida hasa kubwa ipo katika vyakula tunavyokula sasa hivi. Asilimia kubwa sasa hivi tunakula vyakula ambavyo vinachakatwa kutoka kiwandani, vinatengenezwa kutoka kiwandani. Kwa hiyo, kwa sababu ya video hii siwezi nikaanza kutaja vyakula baadhi baadhi, kwa sababu baadhi ya makampuni hapa yatanishtaki kwamba nimesemelea vyakula vyao. Lakini nataka utambue moja ya vyakula ambavyo vinatuumiza leo hii wanaume na kutumaliza zaidi ni vyakula vile vinavyotengenezwa na binadamu. Sasa wewe ndio uchanganue vyakula vinavyotengenezwa na binadamu ni vipi, maana vinajulikana. Lakini siri hasa kubwa iliyopo katika vyakula vinavyotengenezwa na binadamu ni hii hapa. Vyakula hivi huwa vinasindikwa kwa madawa maalum. Dawa hiyo inapoingia katika mwili wa binadamu au binadamu anapochukua chakula hicho na kukuingiza katika mwili wake, pale ndipo shida inapoanzia. Tunaelewana mpaka hapo? Vyakula hivi ambavyo vimesindikwa na binadamu vinapoingia katika mwili wa binadamu, pale ndipo shida inapoanzia. Maana yake ile ni dawa ama ni kemikali ambayo imewekwa kwa ajili ya kuweza kusindika chakula kile, kusindika bidhaa ile iweze kukaa muda mrefu sokoni, kiwandani, dukani, whatever. Vyakula hivi vinapoingia katika mwili wa binadamu na sumu iliyotengenezwa, sumu ile inasambaa katika mfumo mzima wa mwili, na asilimia kubwa, moja ya sehemu kubwa ambayo ni rahisi sana sumu hii kufika ni katika mfumo wetu wa uzazi. Lakini sehemu ya pili ni vinywaji ambavyo vinavyotengenezwa kiwandani. Kama wewe ni mwanaume ambaye unapenda kula kunywa vinywaji ambavyo vinavyotengenezwa viwandani, tegemea kupoteza nguvu zako za kiume muda sio mrefu. Hata kama unatazama video hii una nguvu za kutosha. Kuna wengine wanasema dokta, unaongea tu, sijui unatuambia tusile hiki tusile hiki. Mimi na nguvu za kutosha, mwana babu yangu alikuwa hivi. Ndugu yangu, Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyolewa za kwako tia maji. Unaweza leo ukawa na nguvu za kiume za kutosha, lakini naomba nikuhakikishie, kama unakula vyakula vya viwandani, kama unakunywa vinywaji vya viwandani, tambua kwamba wewe ni mgonjwa wa nguvu za kiume mtarajiwa muda sio mrefu. Na wanaume wengi wamekuwa wakinishuhudia hili, nakwambia dokta, nilikuwa na uwezo wa kwenda raundi tatu ambazo huwa nazisema, lakini nilianza kupungua kiwango changu polepole. Sio hivyo tu, nilianza kupoteza hisia zangu polepole. Ilikuwa inafika mahala naweza nikakaa wiki nzima sijashiriki tendo la ndoa na mke wangu. Mke wangu anaweza akawa anavaa pale, Naona maumbile yake, naona makalio yake, naona mapaja yake, lakini sisisimki. Kwa hiyo wanaume wengi leo hii pia hawana hata hisia, ile hamasa, ile kiu. Unaona mapaja ya mwanaume, una mwanamke unashangaa huyu umesimama na kakamaa hivi. Wanaume wa hivyo wengi sasa hivi hawako hivyo. Kwa nini? Kutokana na kula vyakula ambavyo vimesindikwa sana, kutokana na kunywa vinywaji vya viwandani kwa wingi sana. Ukitaka kurudisha uwezo wako kitandani, wale wanaume ambao huwa wanachukua dawa yangu ya nguvu za kiume huwa wanaingia katika special program. Elimu hii ninawafundisha kwa upana zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja ya mhanga pia, njoo chukue matibabu, nipigie simu, chukua matibabu. Utaingizwa pia katika hii program, itakuelekeza hatua kwa hatua ni vyakula gani ambavyo unavyotakiwa uweze kutumia. Kwa hiyo epukana na vyakula vya viwandani, epukana na vinywaji vya viwandani. Badala yake nini? Rudi kwenye asili yetu, njoo katika vyakula vyetu vya asili. Na siri nyingine ambayo nataka kuwafunulia katika video hii, pendelea zaidi vyakula vya kuchemsha. Moja ya vyakula ambavyo vinatuangamiza leo hii wanaume, moja ya vyakula ambavyo vinafanya watu wengi tuendelee kuzeeka, yaani kijana mdogo anaonekana kama mzee wa miaka 40 lakini wakati huo na miaka 25 au 30, ni kwa sababu ya vyakula vya kukaanga. Epuka sana vyakula vinavyokaangwa. Ikiwezekana ndani ya wiki moja kula vyakula vya kukaanga mara moja tu kwa kuondoa hamu. Badala yake pendelea mchemsho 90% katika maisha yako. Huwa nasema 95 ya vyakula unavyokula sasa hivi viwe ni vya kuchemsha. Hali ni mbaya sana. Mafuta haya tunayotumia kwa ajili ya kuweza kuchemsha sio mazuri. Mafuta salama ni mafuta ya olive oil, ni mafuta ya nazi, mafuta ambayo ndani yake hayana free radicals, hayana radicals ambazo zitakwenda kuharibu system nzima ya mwili wako, ambazo zitakwenda kuvuruga homoni za mwili wako. Kwa hiyo epukana na mafuta haya ya kiwandani, epukana na mafuta haya ya mbegu. Badala yake tumia mafuta tunaita mafuta, wengine wanaita mafuta ya mzeituni, wengine wanasema mafuta ya nazi kama ambavyo nimewaelezea. Ni moja ya mafuta salama kwa ajili ya kuweza kupikia vyakula ama kukaanga vyakula, tofauti na vyakula na mafuta ya mbegu. Kwa hiyo epukana na vyakula vya kukaanga, pendelea zaidi mchemsho katika mtindo mzima wa maisha yako. Ni moja ya vyakula ambavyo leo hii pia vinaangamiza wanaume wetu, tunaita masculinity. Masculinity maanake ni ule uwezo wa mwanaume, ile nguvu ya ndani ya mwanaume inaendelea kufa polepole kwa sababu ya vyakula. Kwa hiyo leo nimeamua nikupe hii siri ili kuweza kukusaidia we mwanaume ambaye unateseka na hichi kitu, lakini pia mwanamke ambaye mwanamume wako alikuwa na hii changamoto. Kama umetazama video hii, kuna kitu umejifunza. Kama utahitaji mwongozo namna gani ya kuweza kupangilia vyakula, nitafute niweze kukusaidia. Kuna program zangu maalum ambazo tunaweza tukamuingiza mume wako, tunaweza tukamuingiza akapata msaada na akakombolewa kuhusiana na janga hili la nguvu za kiume. Programu hii unalipia gharama kidogo sana ambayo tutakayokusaidia. Lakini inawezekana hata wewe mwanamke una tatizo pia la kihisia. Japokuwa video hii ni maalum kwa ajili ya wanaume, ukiingia katika programu hii tutakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Namba yangu ya simu ni hii hapa, 0765493645. Hii namba inapatikana pia WhatsApp, unaweza ukanicheki WhatsApp. Naomba niweze kuirudia, 0765493645. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Nikutakie Jumapili njema na Mungu akubariki.